Ambao miili ya wapendwa wao imefungiwa kwa kukosa kulipa ada za hifadhi za maiti zinazomilikiwa na kaunti ya Nairobi wamepewa siku 7 ili kuchukua miili hiyo bila kulipa chochote. Ni taarifa kwenye mkusanyiko habari zinazoambatana na maambukizi ya korona, anavyosimulia mwanahabari Sirajur Rahman Abdullahi.
Homa kali inayosababishwa na virusi vya korona ikiendelea kuzua kiwewe jijini Nairobi. Waziri wa afya katika kaunti ya Nairobi, Hitan Majevdia, ametangaza hatua ya kupunguza misongamano katika hifadhi za maiti jijini kama njia ya kuepuka kuenea kwa virusi vya korona.
We are waiving all the fees for the next 7 days. So if they pick their loved ones in any of our mortuaries, this includes the city mortuary and even our hospital mortuaries, which are owned by the county, there'll be no fees. Even if there are any penalties, just come and collect your body.
Hata hivyo, miili ambayo inahusishwa na kesi mahakamani itaendelea kuhifadhiwa hadi pale ambapo kesi hiyo itaamuliwa. Hayo yakijiri, mkwasi Jack Ma, raia wa Uchina, hii leo ameleta msaada nchini Kenya wa vifaa vya matibabu kwa matumizi ya visa vya maambukizi ya korona nchini. Vifaa hivyo vilitua katika uwanja wa ndege wa JKIA adhuhuri ya leo. Wakati huo huo, shirika la Kenya Pipeline litaongoza juhudi na shughuli ya kutengeneza vitakasa mikono maarufu sanitizer zitakazosambazwa kwa umma bila malipo kwa mujibu wa serikali. Polisi huko Malindi wamelazimika kutawanya waendesha bodaboda ili kuafikiana na amri iliyotolewa ya watu kutokaribiana ili kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Katika kaunti ya Kajiado, watoto wasio na makao huko Ongata Rongai wamepokea msaada wa kunawishwa mikono kwa ajili ya kujikinga na uchafu unaoweza kueneza virusi vya gonjwa hatari la korona. Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamebadili magari yao ya kampeni ili yatumike kueneza ujumbe wa kuhamasisha wakazi dhidi ya virusi vya korona. Wakati huo huo, wazee katika mtaa wa mabanda wa Githogoro, eneo bunge la Westland hapa jijini Nairobi, walipokea msaada sawia na huo wa Ongata Rongai pale ambapo muhisani Gladys Mukaburi alipowatembelea na kuwapa vitakasa mikono ili kujikinga na virusi vya korona. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.
Tukiwa bado